Yake. Sawa sawa. Juzi tena Mungu akamwangukia. Sio na itakuwa tu ni uwezo huu na Mungu mwenyewe. Akaja tena kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nikimaliza hivyo unapiga makofi. Bye bye. Yaani tuna rais nchi hii, tuna rais. Hebu muangalie jirani yako, anajisikiaje ikitajwa Magufuli? Hebu muangalie jirani. Hebu mwambie Magufuli. Hebu muangalie, sema Magufuli. Rais ambaye akina Trump walisema lockdown. Matokeo yake rais wetu akasema hafungiwi mtu hapa. Sisi jamani wa Afrika tunajuana, si ndio? Maisha yetu sisi jamani, kula kulambalamba, kushiba majaliwa. Uongo. Sasa watu wanaoshiba wale kule, si ndio? Sisi unalambalamba, ukitoka kidogo unapata kakulambalamba, kushiba majaliwa, si ndio? Unamfungia huyu mtu ndani, si atakufa kwa nini? Atakufa kwa njaa, sio corona. Halafu leo rais akasema hapana, kwa sababu wananchi mimi ambao wamenichagua ninawajua, tutawaua, watakufa kwa njaa kuliko corona. Sasa mfungiwe ndani. Wengine wanajua tunaishi chumba na sebule. Mfungiwe ndani na watoto huko. Mnafanyaje shughuli zenu baadaye? Kwani uongo? Lazima tupeane muda. Huyu akacheze mpira, huyu na nini, mambo yanaendelea, au sio? Tunaangalia mpira. Unacheka nini? Sinasema mpira, Manchester United. Sawa sawa. Kwa sababu alitafsiri mazingira yetu. Sawa? Lakini leo Ulaya kote na Marekani, nchi zote wamemuiga, wamesema sasa rudini wapi? Mtaani. Uongo. Rais huyu huyu akasema sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Wakasema aha, na ndugu zetu wale majirani pale mnawajua wenye midomo midomo. Hili jambo ni la kisayansi sio la Mungu. Kwani mwanasayansi namba moja ni nani duniani? Mungu. Na wa mwisho ni nani? Mungu. Ukifanya experiment yako ya sayansi ukafikia mwisho ukashindwa, maana yake unaposhindwa wewe ndo Mungu anapoanzia. Mpigie makofi Mungu. Na ndiyo maana leo Afrika sisi hatufi. Walikuwa wanasema tutaona mizoga, tunaona mizoga Afrika corona ikifika kila mitaa. Leo hii Mungu amewaibisha kwa sababu ni mwanasayansi wa kwanza. Maarifa akupe Mungu alafu uanze kulinga. Hao wana akili za popo. Unajua popo? Sisi Usukumani tunaita tonge. Tonge akili yake yeye ameumbwa na Mungu. Akienda akikaa juu ya mti anasema ngoja ni mlani Mungu. Kwa hiyo umeelewa? Anaangalia chini alafu nani? Sawa? Alafu baadaye akishakula akashiba na sahau Mungu amemsaidia kushiba huyo popo. Kwa sababu ameshiba ile kufuru yake sasa anasema ngoja nimnyee Mungu. Ana nani imeangalia alafu manani anarudi. Huwezi kumnyea Mungu, na ndio maana Mungu ameamua kuwaonyesha. Wao walitaka kumnyea Mungu. Na Mungu akamwambia nyinyi ni popo tu. Na nimewaumba mimi. Shibe ninawapa mimi. Afya na uzima ninawapa mimi. Usiponiangalia, usiponifuata mimi, mtaangamia. Kwa hiyo wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo viongozi wetu kwa sababu wana maarifa, Tanzania itaendelea, Dodoma itaendelea, tuko salama, rais wenu mchapakazi yupo, makamu wa rais yupo, waziri mkuu yupo, tunachapa kazi, nchi iko salama, mstahiki meya anakaba pale halmashauri, madiwani wanacheza miguu yote, maisha yataendelea. Corona bye bye, Tanzania itabaki salama. Bye bye corona. Wewe bana, mtu akikwambia sasa hivi hata barakoa hii tunatoa tu hivi, au sio? Kwa ajili ya vumbi, au sio? Si tumezaliwa mazingira hayo. Kwa hiyo naitwa mgawa mimi hapa mtoto wa mbwa. Yaani nimekulia huko vumbi langu nini nini nini. Sasa watoto wengine yuko kwenye tiles. Hapa sasa mzungu anarudishwa ndani. Futa futa futa. Sisi kwenye umo kwenye vumbi umo, si ndio? Kipolo mzee unakigonga asubuhi kile. Kipolo chenyewe kina wadudu, si ndio? Kwa hiyo unakigonga, unakipeleka, afu unakisindikizia tena na nini? Na uji. Au wakati mwingine hata uji wenyewe mtihani, una chumvi, unatia kwenye uji au unagonga na maji, si ndio? Sasa utajijua huko tumboni, si ndio? Baada ya hapo mwili umekuwa imara. Unatishwa tishwa nini? Hatutishwi na corona. Hatutishwi na nini? Corona. Sisi kinachotutisha ni Mungu mwenyewe, na Mungu kwa sababu tunamuomba hata kuwa adui yetu. Sawa jamani?
Amina.
Sasa basi ni muda wa sadaka.
Tuanze kutoa sadaka. Si nimewahubiri jamani? Dodoma oye! Asanteni sana.
Sasa wananchi,